Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu Waislamu, mimi ndugu yenu Abu Abdurrahman. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nimekusudia kuja kumpa nasaha ndugu yangu Muhammad Bachu kwa matusi ambayo aliyatoa kumtukana Sheikh Al-Habib Omar ibn Hafidh. Haikutosha kijana huyu kumtukana Al-Imam Al-Barzanji, sasa ameamua kumtukana Imam Al-Habib Omar ibn Hafidh na mwanafunzi wake Al-Habib Ali Jufri. Kwanza napenda kumfahamisha kuwa jina la shekhe haitwi Al-Habib Omar ibn Ali, bali anaitwa Al-Habib Omar ibn Muhammad ibn Salim ibn Hafidh Alu Sheikh Abi Bakari ibn Salim. Huyu ni mwanachuoni wa zama hizi anayejulikana ulimwenguni mzima, ni katika wanazuoni wa Ahlusunnati wal Jamaa, ni mkuu wa chuo kinachoitwa Darul Mustafa kilichopo Tarim Hadhramauti, na pia ana vyuo vingi ambavyo viko chini yake. Asifikana na uchamungu na tabia nzuri na dawa yake iliyoenea ulimwengu mzima. Ana wanafunzi na wanaompenda wengi sana ulimwengu mzima, ikiwemo Afrika Mashariki. Hivyo basi, napenda kukufahamisha kuwa kumtukana mwanachuoni kama huyu ni kuamsha hasira za wanaompenda, hatimaye kusababisha uvunjifu wa amani na vurugu. Kwa kweli tunakuonea huruma kijana mwenzetu kwa mwenendo huu ambao unaenda nao. Hii siyo katika mwenendo au tabia ya Muislamu, seuze mwenye kuidai kwamba anatangaza dini ya Kiislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi ambayo ameisimulia Imamu Tirmidhi, laisa almu'minu bitta'ani wala al-la'ani wala al-fahish wala al-badhi. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia laisa almu'minu bitta'ani, muumini siyo mwenye kuwaaibisha wenzake na kutaja kasoro za wenzake, wala laani, wala siyo mwenye kuwalani wenzake, wala alfahish, wala siyo mwenye matendo au tabia chafu, wala albadhi, wala siyo mwenye ulimi mchafu kwa kuwatukana wenzake. Kisha tunakuonea huruma kijana mwenzetu Muhammad Bachu, hivi huo ni tabu kuwatukana wanazuoni ambao sisi kwa dhana zetu tunadhania ni wacha Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Kumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ni hadithul Qudus. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa Mwenyezi Mungu anatuambia, man aada li waliya faqad adhantuhu bil harb, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa Mwenyezi Mungu anatuambia, yoyote mwenye kumfanyia uadui walii wangu basi nimemtangazia vita. Hivi huo ni taabu wewe Muhammad Bachu kutangaziwa vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi kweli utatoka salama kweli kwa kutangaziwa vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtukania wapenzi wake, mawali wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi? Pia tuendelea kukuonea huruma kwa mwenendo huu ambao ulionao, kwa kukumbuka kauli ya wanazuoni wanaosema luhumul ulamai masmuma, ya kwamba nyama za wanawazuoni zina sumu. Yani mwenye kuwasema vibaya wanawazuoni kwa kuwatukana au kwa kuwafanyia ubaya wowote, basi ni sawa na mwenye kunywa sumu ikamdhuru. Hivyo tunakunasihi ndugu yetu Muhammad Bachu, huo mtindo uliokuwa nao ebu uache. Uache kuwatukana wanazuoni, acha kuwasema vibaya wanachuoni, kwa sababu hatima yake itakuja kumalizia umri wako vibaya. Ebu rudi katika msimamo na lingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika njia iliyokuwa salama, njia iliyokuwa sahihi, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amekutaka kufanye aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hi ahsan. Mwenyezi Mungu anasema liwaite watu, walinganie watu kwenye njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri, na walinganie watu kwa maneno mazuri na kwa njia iliyokuwa nzuri. Na pia tunastaajabia wale ambao ni wafuasi wako wanaoshangilia na kufurahia hayo majibu wanayotoa kama ni majibu ya matusi kwa tukana na mashekhe, na huo sio usulubu wa mtume wetu Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, dini yetu iliyokuwa tukufu, dini ya kupenda amani, dini ya kupenda watu kuzungumza maneno yaliokuwa ustaarabu, yaliokuwa mazuri. Lakini hao wanaoshangilia wafahamu kuwa kwamba dini yetu ya Kiislamu haikututaka sisi kuweza kufurahikia katika mambo ambayo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika usulubu ambao wewe uliokuja nao wa kuamua kuwatukana mashehe. Hilo si jambo la Uislamu wala sio jambo ambalo linapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho na kuombeni mrudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtake toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakusameheni madhambi yenu na mkaingia katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni nasaha kutoka kwa ndugu yenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.